Tangu Jumapili Agasti 11, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ya Zambia zilianza mazungumzo kupitia runinga kwa kutatua tatizo lililoibuka baina ya mataifa haya jirani kwa swala la usafirishaji wa bidhaa. Serikali ya Kongo ilikuwa imetoa katazo la miezi 12 kusafirisha pombe, simenti na mali zingine katika nchi ya Zambia, swala lililofanya Jumajana Zambia nayo kufunga mipaka yake mitatu baina na DRC, haswa uko Kasumbalesa, Sakania na Lubumbashi. Jambo hilo lilipelekea raia kulalamika vya kutosha, kama anavyosema mchuruzi huyu.
Apparemment, je réponds au nom de Monsieur Joseph. Niko mu côté ya Kasumbalesa. Apparemment nini à propos ya Zambie vile anafunga ma marchandise yake ni balakatala kuingisha ma sucre mu Zambie, bafia kuacha mpaka vile mu mouvement nini nini. Apparemment bantu bena souffrir à travers ile ma sucre manini, bantu bengine benoneaneamo ma crise mbe tuna souffrir ma donc ma entreprise mu Kongo ina ya mingi tuna souffrir sana, c'est un peu ça parce qu'il fallait tubache ile manini ma sucre anze kuingia, ile itakuwa tena mzuri sana. C'est un peu ça ile kitu nalomba apparemment. Na bei ya sucre huku déjà sucre ko au-delà ya ma 1000 francs, bengine ma 800, donc binenda tu mukupanda mpaka vile mu ma désordre.
Mazungumzo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia yanalenga kuweka mambo vizuri ili mipaka hiyo ifunguliwe upesi. Larissa Benjamin ni muuza nguo za mtumba toka Bukavu, Kivu Kusini, ambaye hujielekeza nchini Zambia mara kwa mara kupitia mpaka wa Sakania.
Hakika kwa sisi wafanyabiashara, surtout mimi mwami nafanya biashara ya manguo, hii kufunga ya frontière na tupénaliser sana kwa kweli. Frontière zikiendelea ziko zinafungiwa ni kutuua shi raia na njala, sababu wakati mafrontières ziko wazi inafaciliter na shi biashara yetu kupita kwa urahisi, na tunapata ile kidogo tunauzisha juu tupate ulaji gisi ya kuendelesha na shi jamaa mbele. Lakini wakiendelea kufunga frontière vile wanatuua kabisa sisi wote. Ndio maana ninaweza omba kwa wakuu viongozi watuone huruma, waache kufunga mafrontières, waache frontière ibakie wazi ili na shi tuendelee kukuwa naishi na tupate gisi ya kupitisha biashara yetu bila tatizo yoyote ile.
Kikao kikubwa kinatarajiwa kufanyika mjini Lubumbashi kati ya Zambia na Kongo kuhusu ubadilishaji wa kibiashara. Remi Mbelechi ni mkahazi wa mji wa Lubumbashi. Maoni yake yeye ni kwamba serikali mbili zijitahidi kufikia maelewano.
Kusema kweli, ndugu mtangazaji, sisi kama vile raia wa jijini hapa jijini Lubumbashi, kuhusu mzozo wa kati ya serikali yetu ya Kongo na serikali ya Zambia kuhusu biashara ya Zambia kuingia hapa, tungesikilizana tu. Mimi maoni yangu naona serikali ingesikilizana kwa sababu bado viwanda vyetu haviwezi kukidhi mahitaji yetu, kwa sababu ukichukua viwanda kama kiwanda cha Bora, kiwanda cha Max ambavyo vinavyofanya juisi ambayo tunatumia hapa Lubumbashi hapa Kongo, hadi sasa hivi yani wanashindwa kukizi kwanza jiji la Lubumbashi. Ukitafuta energy ambayo tunaita boom hapa Lubumbashi, yani ya hapa Kongo ni vigumu kuipata, ila ukitafuta energy ya Zambia, yes, Kung Fu na vinginevyo ni rahisi sana kuvipata. Kwa hiyo Kongo tungeacha kwanza ili wakati kufikia tukipata viwanda ambavyo vinaweza kukidhi mahitaji yetu, hapo ndio tutafunga na kuchukua azimio zingine. Ila sasa hivi naona serikali yetu kubali tu matokeo tu, kwa sababu bado hatujafika kwenye viwango.
Waziri wa biashara ya nje nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Julien Paluku Kahongya amehakikishia wananchi wa Kongo kuwa dawa itapatikana. Upande wa wataalamu, Bwana Bani Bibenga George, mchambuzi wa masuala ya kibiashara na ujirani mwema, ana mtazamo ufuatao.
Tumechukua kabisa muda wa kutoka Lubumbashi kupita Zambia mpaka Tunduma, tunapita Tanzania. Kweli uamuzi wa Zambia kufunga mipaka yake na Kongo ni uamuzi ambao kwa ngambo kabisa ya wakaaji wa chini ni uamuzi ambao wakati mwingine unaenda kuangamiza wananchi wa chini, kwa sababu wananchi wa chini wengi upande wa Kongo na upande wa Zambia wanategemea ile uhusiano wa karibu, wamoja wanapeleka biashara upande huu na wengine wanapeleka biashara upande huu. Utaenda kukuta kwamba maisha yao ya kila siku inategemea na ule uhuru wao wa kutembea na kutembeza biashara. Sasa ikija kwamba serikali anaamua kwamba mipaka inafungwa, Naenda kukuta kwamba wale wakaaji wa chini wanaumia sana.
Mtaalamu huyu alipofika kwenye mpaka huo amesema mshikamano ni mzuri kati ya raia jirani wa Zambia na Kongo.
Nilipokuwa kwenye mipaka ya Zambia na Congo niliona kuna vitu kama majeton, tuna tukaratasi kama Kuna token ambao wale wa Zambia wanakuja wanaonyesha, wanapita wakielekea Kongo, na wale wa Kongo pia wanapewa token, wanaenda wanaingia Zambia katika hali ya ule uhusiano, Ujirani mwema, mshikamano wa ile kutembea kwa upande huu na upande huu.
Token. Ujirani mwema.
Ile kabisa imenionyesha wakati nilikuwa kwenye boda, imenionyesha kwamba kweli ni hali nzuri ambayo inaonyesha ujirani mwema, ni kuaminiana na kufanya kwamba watu wanaweza kuwa huru kutembelea upande huu na upande mwingine, hata kuendesha biashara vidogo vidogo.
Hata hivyo, Bani anatoa ushauri wake kwa serikali ya Zambia na DRC.
Upande zote mbili mimi nafikiri kwamba wakati serikali inachukua maamuzi ni lazima pia iangalie, je, hii maamuzi ina athiri kwa kiwango gani raia wangu wa chini. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kushauria serikali zote za upande mbili kuenda katika mazungumzo ambayo itarahisisha kwa haraka kuchukua maamuzi ya kufungua hiyo mipaka ili kwamba watu wawe na uhuru wa kutembea na kutembeza biashara vyao vidogo vidogo ambavyo vinafanya wawe wanaishi wanakizi mahitaji yao ya kila siku.
Tufahamishe kuwa kufungwa kwa mipaka kati ya Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulifanya mashirika ya kiraia kuandamana na wananchi kwenda hadi Zambia. Nikiripoti kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William wa Channel Africa iliyo sura, taswira, mzinduo na mwamko wa Afrika.